Jopo la wadau mbalimbali kuhusu utekelezaji wa sheria kuhusu hitaji la thuluthi 2 ya uwakilishi wa kijinsia limependekeza marekebisho ya katiba na sheria ya uchaguzi na vyama vya kisiasa ili angaa kuwafikia idadi inayohitajika ya wanawake bungeni.
Waziri wa masuala ya Jinsia, Utamaduni na Sanaa Aisha Jumwa aliyepokea ripoti ya jopo hilo alielezea matumaini yake kwamba bunge litaridhia marekebisho yaliyopendekezwa.
Jopo hilo lilibuniwa Agosti mwaka uliopita likiwa na jukumu la kubuni mkakati wa kutekeleza hitaji la kikatiba za kuafikia thuluthi 2 ya uwakilishi wa kijinsia katika nyadhifa za uchaguzi na uteuzi katika afisi za umma.
I am therefore very pleased that the multisectorial working group has concluded their task, and this marks the beginning of the next phase, which will be Parliament-led.
Miongoni mwa mapendekezo yaliyotolewa na jopo hilo ni kufanyia marekebisho katiba ya mwaka 2010, hususan vifungu vya 97 na 98. Mapendekezo hayo yananuiwa kuafikia hitaji la uwakilishi sawa wa kijinsia kwa kutenga viti zaidi kwa kina mama, kuhakikisha idadi hitajika inaafikiwa.
We have also proposed a transitional clause in the constitutional amendment to bring the current parliament into compliance, that once the amendments are passed by parliament, within 30 days, parliament will have to bring in the necessary members to ensure compliance, because the 13th parliament is not in compliance with the two-thirds gender principle. And you recall that there is actually a dissolution order for parliament.
Aidha, jopo hilo linapendekeza marekebisho ya sheria za uchaguzi ili kuhakikisha majina ya wagombeaji yanayowasilishwa na vyama vya kisiasa yanaafiki kanuni ya thuluthi 2 ya uwakilishi wa kijinsia. Jopo hilo pia linapendekeza marekebisho ya sheria ya vyama vya kisiasa ili kubuni hazina ya kufadhili kina mama wanaowania nyadhifa za kisiasa.
Na baada ya hapa nitakuwa naipeleka ripoti hii kule bungeni. Na tunaamini ya kwamba kwa sababu haya mapendekezo pia na kazi hii ilikuwa iwe part of the NADCO report, hivyo ndivyo itakavyokuwa.
Waziri wa masuala ya Jinsia, Utamaduni na Sanaa Aisha Jumwa, ambaye alipokea ripoti hiyo, alielezea matumaini yake kwamba bunge litaridhia marekebisho hayo.